Kuna watu ambao Mungu ameniambia anataka kuwainua katika taifa hili kama watasikia maneno yangu. Kuna watu Mungu ameniambia anataka kuwainua katika taifa hili kama watasikia maneno ya Mwalimu Tengwa niliyopewa na Mungu. Nisikilizeni kwa makini. Watu hawa ni wasaidizi wa rais, mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa mawizara, mawaziri hao, watu wanaoshughulikia mahakama, wanasheria, madaktari, manesi kwa namna yao. Nisikizeni kwa makini. Huu msimu mkiuchezea kwenye usaidizi wa kumsaidia mama kazi, tunapokuwa tukiomba, viongozi walio chini ya Rais Samia wakichezea neema, mawaziri wakichezea neema, wakapewa kazi, rais akawateua wafanye kazi, wakafanya bla bla. Sikiliza, neema itafungwa, itaondoka. Atakuja rais ambaye mtalia. Nasema tena kwa neno la kinabii, kama mtumishi wa Mungu niliyetumwa kuwaunganisha Watanzania wawe kitu kimoja, wamtumikie Mungu. Nasema, nawaambia mawaziri wa bunge na watumishi wote walio chini ya rais, hatuna mtu mwema kama huyu mama. Mungu amenionyesha mambo yake katika roho. Tukichezea hii neema amewekwa na Mungu kwenye msimu huu ili kuipitisha Tanzania kwenye mabadiliko ya kiutawala kiulimwengu. Nchi zingine zote maafa yatakuwa ni makubwa, majanga yatakuwa ni makubwa. Nchi zingine watu wengi watakufa, lakini sio Tanzania. Kuna njaa inakuja duniani miaka mitatu, lakini Tanzania itakuwa heri, itakuwa heri Tanzania. Amenithibitishia Mungu wiki iliyopita, ameniambia haya maneno ya mwisho ambayo sikutaka kusema hili neno la mwisho. Kwa hiyo nafunga sasa kwa maana hii, sikiza kwa makini. Wasaidizi wa rais mpaka ngazi ya mwenyekiti wa mtaa, kama mtachezea hii neema, na uambie hivi, atakuja kutokea rais mwingine huyu mama akimaliza wakati wake, na huu wakati anaokuja Bwana ameniambia anakwenda kupita, atakuwa rais tena. Sasa mkichezea hiyo neema inayokuja, ikiondoka, mtalia na mtajuta. Mtatamani siku zirudi nyuma, hazitarudi. Mtatamani kuona makampuni yanaendelea kibiashara, hamtayaona. Mtatamani kuona ustawi wa mtu mmoja mmoja, pesa mfukoni utaikosa. Wakati unakuja. Kwa hiyo usichezee neema tuliyopewa ya kupewa mama wa taifa. Mungu awabariki.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.